Yes, mambo vipi mtazamaji wa Phinu Media, na kama ilivyo ada na ulivyo utaratibu, tuko zetu kitaa na hili hapa ni Jicho la Katavi. Leo limetazama nini? Asilimia kubwa baadhi ya wananchi wengi sana na wanakatavi, lakini asilimia kubwa kwa ujumla watu ambao tumekuwa tukiishi kwenye nchi hii ya Tanzania tumekuwa hatupendi kufuatilia vitu vya msingi, hasa kujua hata baadhi tu ya majina ya viongozi wetu wa mikoa yetu husika. Mfano kama mkoa wa Katavi ambapo sisi mkuu wetu wa mkoa wa Katavi anaitwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, lakini vile vile mkuu wa wilaya anaitwa Bi Jamila Yusuf. Stake Mayor wa manispaa hii ya Mpanda anaitwa Aidan Sumri. Sasa unafikiria nini ambacho huwa ni sababu? Ni sababu ya kuto kufuatilia mambo mengi ambayo ni muhimu sana kwenye mkoa husika na baadhi ya vitu mbalimbali. Sasa mimi nataka twende pamoja, mimi na wewe kwenye safari hii ambayo tunaianza sasa hivi mpaka pale ambapo nitakuaga kwa heri. Kubwa zaidi, twende tukajue watu namna gani wanajua vitu vyao, hasa kwenye mkoa wa Katavi. Eneo hili ni eneo kubwa zuri kabisa la soko la Buzogwe, ambapo ndipo tupo hii eneo hili katika barabara nzuri kabisa hii maeneo ya two way. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wadau. Msafiri na mimi pamoja. Tukiwa ndani ya soko hili la Buzogwe kama nilivyokuambia mwanzoni, msafiri na mimi mdogo mdogo, tukiendelea kuhoji na kupata tafsiri baadhi ya mambo. Jamani brother, mambo vipi? Kwema kabisa. Bwana, wanakutambua kwa jina naitwa nani?
Alphonse Zakaria.
Alphonse Zakaria, wewe ni mwenyeji wa Mpanda?
Ndio.
Mimi na swali moja tu kutoka kwako. Sawa. Hivi mkuu wa mkoa wa Katavi anaitwa nani?
Oh my God.
Kiboksi Manyoya.
Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakichemka namna ya kujibu haya maswali. Bado tuko ndani ya soko la Buzogwe. Eh? Bado tuko ndani ya soko la Buzogwe. Ehe, humu sasa kwa mama Kachanga huko ndo kuzuri kabisa. Dada, habari yako lakini? Mzima kabisa. Wanakufahamu kwa jina la nani?
Mapita.
Mama Pita, ni mkazi wa maeneo gani?
Nyerere.
Mama Pita, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Sawa. Hivi kwenye mkoa huu wa Katavi wako viongozi wengi sana wakubwa, lakini nataka uniambie japo wawili tu. Mkuu wa mkoa wa Katavi anaitwa nani?
Oh my God.
Wewe kwa majina unakuita nani?
Kwa Alkindo.
Alkindo, tuambie hivi mkuu wa wilaya ya Mpanda hii anaitwa nani?
Kwa wilaya hapa Mpanda. Kwa kweli sifuatiliagi majina.
Mkurugenzi?
Hata mkurugenzi sifuatiliagi.
RPC?
RPC sifuatiliagi.
Oh my God.
Kiboksi Manyoya.
Na swali moja tu kwako. Tushawahi kuwa na kiongozi mkubwa kwenye mkoa huu wa Katavi, labda yeye unaweza kuwa unafahamu anaitwa nani?
Hata yeye sijai kufuatilia.
Sasa mambo vipi kwa? Bwana, wewe kwa majina unakufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Hussein Mchongo.
Wewe una miaka mingapi Mpanda au ni mwenyeji wa Mpanda?
Si mwenyeji sana, ila ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwenyeji wa Mwanza. Kwa Mpanda hapo una muda gani?
Mpanda pana huwa naingia na kutoka, ila ni mkazi wa hapa.
Hivi stendi kuu ya mabasi Mpanda inaitwaje?
Stendi kuu ya Mpanda?
Yeah.
Bizengo P.
Hatushindi. Baza, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari kabisa.
Niambie.
Nimekuta hapa kuna kamjadala. Kulikuwa kuna ilikuwa inahusu nini ile mjadala?
Ah, bwana Yanga wanatusumbua sio Simba.
Huyu mwana Yanga anawasumbua.
Anatusumbua sio, anakimbia bwana.
Anakimbia. Ambao kama hajiamini.
Ah, Ah.
Naona ubingwa.
Ndio wanatusumbua kwa hilo hilo, wanatusumbua kwa hilo hilo.
Ubingwa.
Sisi tutakuwa pole.
Ah, huko
Tunapanga kikosi, tunapanga kikosi mwaka huu.
Huko sitaki kusemea sana maana watu wanaweza kukupiga. Bana brother, mimi nataka nikuulize maswali yangu haya mawili. Sawa. Labda inawezekana una kumbukumbu. Kwanza wewe una muda gani ama ni mwenyeji kwa asilimia kubwa ya Mpanda?
Mimi ni mwenyeji.
Hivi mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda anaitwa nani?
Oh my God.
Kwenye mkoa huu pia tunaye kiongozi kwenye swala zima la ulinzi na usalama ambaye ni RPC wa mkoa huu wa Katavi. Hivi anaitwa nani?
No, hapana, simfahamu.
Oh my God.
Soko zuri kabisa, linavutia, linapendeza kabisa, soko ambalo limejaa baadhi ya bidhaa nyingi sana, kila aina ya bidhaa zipo. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yerusa.
Yerusa, mimi nataka nikuulize swali moja tu, ukinijibu nitafurahi sana. Eti hivi mkuu wa wilaya ya Mpanda anaitwa nani?
Simjui.
Oh my God.
Naitwa Madam Jenista.
Nani?
Madam Jenista.
Madam, kama madam, mimi na swali dogo sana, swali kidogo sana, yani fupi mno. Sawa. Hivi mkurugenzi wa manispaa pia anaitwa nani?
Hapana.
Oh my God.
Naitwa John, napatikana Buzogwe.
Bwana John kutokea mitaa Buzogwe, mimi nina swali dogo sana kutoka kwako.
Ndio.
Kwenye mkoa huu wa Katavi tuna moja ya kivutio kikubwa sana na inasemekana eti, lakini mimi sina uhakika kwamba huo mto maji yake ukiyatumia sawa, unaweza ukapata watoto wawili katika kizazi. Sasa labda mimi nataka nikuulize wewe kama unaofahamu huo mto jina lake na unapatikana maeneo gani?
Huo mto kwanza siujui.
Oh my God.
Sawa, nikushukuru sana. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa. Wanakutambua kama nani?
Martin Jackson.
Martin Jackson, nilisikia kama unajibujibu. Hem, tuambie ule mto unaitwaje?
Kalema, si Kalema.
Oh my God.
Bwana, mimi nina maswali matatu tu kutoka kwako. Swali la kwanza nataka uniambie mkuu wa mkoa wa Katavi anaitwa nani? Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mpanda anaitwa nani? Na mstahiki meya wa manispaa hii pia anaitwa nani?
Meya anaitwa Idali, mkuu wa wilaya anaitwa Idali Sumri, mkuu wa wilaya anaitwa Mwamvua.
Don't panic, my friend, don't panic.
Anaitwa mkuu wa mkoa Mwanamvua, kwa mkoa Mwanamvua.
Mkuu wa wilaya
anaitwa Jamila Yusufu.
Hatushindi. Yuko mzee wangu hapa ambaye nafikiri kwa umri wake inawezekana kuna vitu vingi sana anavijua. Mimi nitamuuliza swali dogo sana. Nitamuuliza swali dogo sana. Mzee, habari yako?
Salama, habari za leo?
Heshima yako mzee wangu.
Marhaba, ujambo?
Mimi mzima kabisa. Wanakuita nani? Unapatikana eneo gani mzee wangu?
Naitwa Ernest Gabriel alimaarufu Nyonzo.
Sawa, almaarufu Nyonzo.
Ndio.
Mzee wangu, mara ya mwisho kwa kumbukumbu zako ambazo unazo, tumewahi kuwa na kiongozi mkubwa sana kwenye mkoa huu wa Katavi. Alipatikana katika mkoa wa Katavi. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ni mwaka gani?
Anaitwa Mizengo Pinda. Ni ndani ya miaka kama 10 hivi kwa sasa akiwa amestaafu.
Hatushindi.
Na hawako peke yao, niko na ndugu yangu hapa, yeye ni bodaboda, anaweza akatueleza masuala mazima yanayohusiana na masuala ya usafiri. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Firika.
Salama kabisa. Kwa majina yako unaitwa nani na unapatikana eneo gani?
Naitwa Danford Gerard Gabriel. Ni maarufu zaidi, ukazi wangu ni hapa kazini Buzogwe.
Sawa. Nataka swali langu dogo sana kuhusiana na mkoa huu wa Katavi. Ni mwaka gani stendi kuu ya mabasi Mizengo Pinda, sawa, iliama yani tuseme ilizinduliwa na ilizinduliwa na kiongozi gani kwa kumbukumbu zako? Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi za usafirishaji.
Ni kweli swali lako siwezi kulijibia kwa sababu sikukaa kwenye kazi hii ya usafirishaji kwa muda mrefu.
Oh my God.
Sawa, swali lingine ili hapa nikupe tu kwa uchache. Mkoa huu wa Katavi una baadhi ya vivutio na miongoni mwa vivutio hivyo kuna mto mmoja unafahamika kwa jina fulani hivi, unaitwa Mto Mapacha. Unapatikana eneo gani?
Unapatikana Sibwesa.
Oh my God.
Kumekucha wewe! Amejibu yeye, amesema unapatikana maeneo ya Sibwesa, lakini bado sijamaliza, naendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa. Bwana mzee wangu, habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Oscar Makala.
Oscar Makara, sawa. Kwenye mkoa huu Kuna hifadhi ya Katavi inaitwa Katavi National Park, lakini kuna asili ya lile jina lilitokana na nini?
Na jina la asili ya mkoa kwa maana ya Katavi.
Maana yangu ni asili ya ile hifadhi ya Katavi. Zamani kuna namna ambavyo ilikuwa inaitwa baada ya kuwa Katavi, ilitokana na jina gani mpaka ikawa Katavi, hifadhi ya Katavi?
Ah, hilo swali gumu.
Oh my God.
Kumekucha wewe!